Kwenye Big Boss umeona movie imedili sana masuala ya kifrimaso. Tuna Freemason mmoja ambaye huwa anatuongoza, anatudirect namna ya kufanya vile ambavyo Freemason huwa wanafanya. Kwa hiyo unaweza kuona tunaigiza, lakini tunaigiza kwenye uhalisia. Ndio maana ukiangalia movie zetu ni rahisi zaidi kukuteka. Yaani zinakufanya ujue kile ambacho ulikuwa ukijui. Ni maigizo lakini yenye ukweli ndani yake. Hata Snake Boy, hata Big Boss pia kusimama kwake sio kama tulipenda. Kuna baadhi ya vitu kidogo vilianza kutokea ambavyo vya kishirikina, alafu havikuwa hatukutegemea. Sisi tulijua tu ni jambo la kawaida, lakini mwisho wa siku yule bwana akasema hebu acheni kidogo kwanza. Baada ya hapo tunaweza tukaendelea kufanya.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Yes, bwana, leo kwenye PTV Tanzania ni kwamba nimeona nije nipige story na Chibu kama mnavyomuona mbele yako. Jamaa bwana anafanya kazi na Clam Vevo, au sio? Na ametisha kweli kweli kwenye series ya Snake Boy. Jamaa amecheza kama shahidi mle ndani, mwamba linogesha kweli kweli. Sasa huyu hapa ndani ya PTV Tanzania, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa PTV tumemnasa kwa siku hii ya leo, na kama hivyo tunakwenda kumaliza mwaka, bado siku chache tufunge mwaka, na ataniambia labda mwaka mpya ukianza kuna kazi gani mpya ambayo inakwenda kutoka kwenye kundi la Clam Vevo, au sio? Na yeye kwenye hiyo kazi atakuwa amecheza kama nani, ukiachana na shahidi kwenye Snake Boy. Kwa hiyo mwamba huyu hapa anakwenda kusikika ndani ya PTV Tanzania. Karibu mtazamaji uweze kumsikia. Harakati zinasemaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Ya kikubwa uhai. Ya.
Hongera sana bwana, tumeona kama hivyo unafanya kazi na Clam Vevo na unafanya vizuri sana. Kuna siri gani?
Siri sio nyingi sana, nadhani ni kama siri tatu tu. Ya kwanza ni kumwomba Mwenyezi Mungu, ya pili ni kuweka jitihada, na ya tatu ni kuwa na subira. Ukiwa na vitu hivyo vitatu, basi chochote kile unachokifanya lazima kitafanikiwa.
Okay.
Hiyo ndio siri ya mafanikio kwetu.
Sawa sawa. Ulifanya vizuri sana kwenye Snake Boy mzee baba. Una kitu cha ziada ambacho kimejificha kwenye kazi yako ya kuigiza ambacho labda waigizaji wengine hawana?
Yeah, of course, vitu ambavyo mimi ninavyo sio kitu, ni vitu vingi ambavyo mimi ninavyo, sio rahisi kuvipata kwa wasanii wengine na hasa wabongo.
Bwana Chibu, bwana cha mambo yako bwana.
Uzuri mimi sio mwongeaji sana, kazi huwa zinajieleza zaidi. Mimi wananiita mtu wa kusurprise, mtu wa maajabu.
Sio mtu wa kujionyesha sana kwamba jamani kinakuja hiki.
Mimi ni msanii ambaye naweza kukushangaza muda wowote. Ngoja niwaambie kitu kimoja wa Tanzania, kitu ambacho watu wengi hawakifahamu. Sisi of course tunaigiza, lakini kuna vitu huwa tunafanya halisia. Kwa mfano katika Snake Boy mule unaweza kuona kweli kuna nyoka wa effect wa kueditiwa, lakini kuna baadhi ya sini tulichezesha nyoka kweli.
We.
Tulikodisha nyoka wale chatu wakubwa tukawa tunacheza nao. Lakini ukiachana pia na Snake Boy, kwenye Big Boss. Kwenye Big Boss umeona movie imedili sana masuala ya kifrimaso. Tuna Freemason mmoja ambaye huwa anatuongoza, anatudirect namna ya kufanya vile ambavyo Freemason huwa wanafanya. Kwa hiyo unaweza kuona tunaigiza, lakini tunaigiza kwenye uhalisia. Ndio maana ukiangalia movie zetu ni rahisi zaidi kukuteka. Yaani zinakufanya ujue kile ambacho ulikuwa ukijui. Ni maigizo lakini yenye ukweli ndani yake. Hata Snake Boy, hata Big Boss pia kusimama kwake sio kama tulipenda. Kuna baadhi ya vitu kidogo vilianza kutokea ambavyo vya kishirikina, alafu havikuwa hatukutegemea. Sisi tulijua tu ni jambo la kawaida, lakini mwisho wa siku yule bwana akasema hebu acheni kidogo kwanza. Baada ya hapo tunaweza tukaendelea kufanya.
Alisema mwache nani? Yule Freemason ambaye alikuwa ni mzoefu kabisa kwenye hayo mambo au?
Yeah, ni yeye. Na nadhani kwenye Big Boss msimu wa pili itakuwa ni balaa, itakuwa ni balaa. Sisi tunakwenda kuwaonyesha Watanzania au Afrika na dunia kwa ujumla vile ambavyo huwa watu hawavionyeshi. Wanacheza movie za Kifrimaso lakini wanaweka matukio ya uongo. Sisi tunacheza Big Boss ni movie ya Kifrimaso lakini matukio yake Ni ya ukweli, and that's the true story.
Sasa hamuoni kwamba kama mnafichua mambo mazito zaidi?
Kuna aina tofauti tofauti sana za movie. Kama ni mfuatiliaji mzuri sana wa movie, kuna movie nyingine zinaandikwaga pale based on true story. Zile ni story ya kweli ambayo imetokea, lakini watu au characters ambao wanaletwa wanakuja kuvaa uhalisia wa yale yaliyotokea. Sidhani kama ni kosa kufichua hivyo vitu, sidhani kama ni kosa, na sisi lengo letu ni kuelimisha watu, kwa sababu watu wanajua Freemason lakini hawajui kwa undani, si unanielewa? Kwa sisi lengo letu ni kujaribu kuwaelezea watu kwa ukweli, kwa uhalisia kwamba Freemason ni watu wa aina hii hii hii. Freemason kafara zao ni hizi hizi hizi. Freemason ni ibada zao, misa zao na masharti yao yako hivi hivi hivi. Ndo theme ya Big Boss.
Ah.
Yeah.
Sasa kuna yale maoni kwamba Clam Vevo anacheza kama hivi hivi na hivi, mwamba akajiunga kweli Freemason ama imekuwaje? Maana uhalisia unazidi sasa, unaona kabisa hapa kama ni kweli kabisa hii mwamba kaingia huyu.
Sasa hiyo siwezi kuisemea ndugu yangu, hiyo siwezi kuisemea, lakini mwenye macho anaambiwi tazama. Yeah, kile ambacho unahisi na unakiamini ni kweli, labda Clam Vevo ni Freemason, wewe ishi nacho, lakini pia kama hauamini basi yani ishi na hicho ulichokuwa nacho. Yeah.
Mnavyokuwa mnacheza zile sini, mnavaa uhusika moja kwa moja, labda mkipita mtaani mapokeo yakoje wanavyowaona live hivi?
Mapokeo ya mtaani, mashabiki wana tabia ya kuvaa uhalisia wa kitu zaidi ya wewe uliyeigiza. Kuna wasanii leo wa Kitanzania au wa dunia ni maarufu sana kwa sababu ya kitu fulani, na kitu hicho huenda wakawa hawafanyi, lakini kwa sababu walivaa uhusika na watazamaji wakapenda, basi hata ukipita mtaani huwa wanakuona hivyo hivyo. Kwa mfano hata mimi nikipita, mimi sio rahisi sana kunifahamu, sio rahisi sana kunifahamu kama ukafahamu kwamba huyu ndo Shahidi. Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Na uhakika hata kuna baadhi ya mashabiki wengine leo ndio wamejua kama mimi ndo Shahidi. Yeah.
Kwa hiyo tukipanda daladala hakuna mtu anaweza kujua kwamba huyu ndio alicheza kama Shahidi kwenye Snake Boy.
Daladala sipandagi. Yeah, sijawahi ku experience hicho kitu. Lakini kama ikitokea nikapanda basi nina uhakika hawezi kunijua kama mimi ndo Shahidi. Vinginevyo nivae nguo zangu za kishahidi, niongee lugha yangu, hapo sasa ndio unaweza ukashtuka, kumbe huyu ni Shahidi. Lakini vivi ni ngumu sana.
Natamani uongee lugha ambayo ulikuwa unaongea kwenye Snake Boy.
Wewe ulisema tumuache yule kijana ndani ya siku 14, uone anavyoleta madhara. Mimi nikamjibu, Ntiba, hutakiwi kuwa na haraka, inabidi ufate utaratibu. Nilikushauri, lakini wewe una tatizo la kukurupuka. Madhara yake ni makubwa sana na unayajua. Ya, ni moja kati ya sini ambazo nazipenda sana. Ya.
Namna Snake Boy ilivyopokelewa, comment ulizionaje?
Snake Boy ni nakumbuka hata wakati tuna design story nilimwambia Clam, nikamwambia hii ndo series sasa. Tukawa tunabishana sana, ubishano wetu mpaka leo. Yeye anaipenda Big Boss, mimi naipenda Snake Boy.
Clam.
Yeye anasema Big Boss ndio noma zaidi, mimi namwambia Snake Boy ndio noma zaidi. Na nadhani kwenye Big Boss msimu wa pili ataleta kikubwa sana ili anifunike, aifanye Snake Boy kuwa ndogo ndogo. Lakini mimi namhakikishia Snake Boy msimu wa tatu itakuwa kubwa kuliko Big Boss msimu wa pili. Kwa hiyo ubishani wetu hauwezi kuisha. Mafanikio ni mazuri sana kwenye Snake Boy. Simu zimekuwa zinaita, lakini pia tumekuwa pesa pia zinakuwa zinaingia.
Tuliona maneno mengi kwamba sijui crew ya Clam Vevo imesambaratika sijui na nini, yani nyinyi ambao mnafanya kazi na Clam kwamba mmeamua kuondoka sijui na nini, mambo ya malipo madogo sijui na nini, ilikuwaje ile?
Yaani kama ingekuwa ni issue nyingine huenda ingekuwa kweli, lakini sidhani kama watu wanaweza kumkimbia Clam kwa sababu ya pesa, malipo kwa pesa alizokuwa nazo. Yaani nani alipwi? Yaani malipo yanahusiana vipi katika hii issue ya wasanii kuondoka? Kuna makundi ya watu wasanii wanakimbia kwa sababu ya malipo, lakini sio kwa Clam bwana.
Mtu ana pesa zake, tajiri mtoto, mtu anamiliki renji mbili na Alphard moja, ashindwe kutulipa ndugu yangu? Wakati sisi wenyewe tuna wasanii wetu, tuna kambi zetu, mpaka sasa hivi nadhani tuna kambi kama 9. Wote kila mtu ana kambi yake. Mimi na kambi yangu na nina wasanii zaidi ya 20 kwenye kambi yangu.
Ina maana hizo kambi 9 Clam Vevo anahusika ama hahusiki?
Clam Vevo hahusiki, ila hizo ni kambi zetu sisi wafanyakazi wake yani. Kwa hiyo kama mtu unakuwa na sini kwa Clam, then unatoka kambini kwako unaenda location, unaenda kushuti. Kama utahitajika kulala au kukaa huko kwa muda fulani, basi utakaa. Lakini kama unakuwa huna ratiba ya kushuti kwa muda huo, basi utakuwa kambini kwako na wewe unafanya kazi zako, ili mradi sisi wote as a team tuweze kukua, tuweze kumove juu kwa pamoja. Ni tofauti na makundi mengine. Yeah.
Sasa ngoja, Clam Vevo anawalipa kwa sini ama anawalipa kwa kazi ikiisha?
Kila mtu ana mkataba alioingia nao yeye. Kuna watu wa kwa mwezi, kuna watu wa sini, kuna watu wa wiki, kuna watu wa masaa. Kwa hiyo kila mtu ana mkataba ambao yeye amekubaliana na tajiri kwamba mimi utanilipa baada ya muda fulani. Yeah, kwa hiyo ni hivyo kwa upande wa malipo.
Okay. Unatumiaga muda gani ili yani kwamba hii sini niifanyie vizuri? Yani unatumia muda gani kuboresha sini yako?
Sini yangu mimi naiboresha pale tu ninapoona script. Ninapopewa tu script kwamba kesho nina ratiba ya kushuti, kuanzia muda ule ninavyoona script naisoma na kuielewa na ninaongezea vile ambavyo vitaifanya iwe bora zaidi. Naiboresha, na ninapoingia set kwenda kushuti basi nafanya zaidi ya script. Mimi sifanyi script inavyotaka, naifuata inavyotaka, lakini nafanya bora zaidi ya script, kwa sababu script ni mwongozo tu mdogo.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.